Katika kipindi cha ujauzito, kuna wajawazito hujikuta wakipata hasira isivyo kawaida. Wengine hujikuta wakichukia watu bila sababu, na kuna wengine hujikuta wakiwa na msongo wa mawazo mara kwa mara. Licha ya kuwa kuna mabadiliko ya kimwili kipindi cha ujauzito, pia kuna mabadiliko ya kisaikolojia ambayo mjamzito anaweza kuyapata kipindi cha ujauzito. Ni muhimu kufahamu mabadiliko mbalimbali ya kisaikolojia kwa mjamzito, itakusaidia kukabiliana na changamoto mbalimbali zitakazojitokeza wakati wa ujauzito kutokana na mabadiliko hayo. Pia itakusaidia kutambua tatizo la afya ya akili na kutafuta msaada mapema, kwa sababu mabadiliko ya kisaikolojia kipindi cha ujauzito wakati mwingine yanaweza kusababisha msongo wa mawazo unaoweza kuathiri afya yako ya akili. Kuna mambo mbalimbali ambayo yanaweza kusababisha mabadiliko ya kisaikolojia kwa mjamzito. Mambo hayo ni kama yafuatayo.
Vela.
HASCAVELA. Hii ndio chaneli pekee unayoweza kupata elimu ya mambo mbalimbali ya kisayansi na teknolojia. Elimika na ufahamu mambo mengi usiyojua kuhusu afya, tiba asili na lishe, sayansi ya wanyama na mimea na teknolojia mbalimbali ulimwenguni. Subscribe ili usipitwe na video nyingine zinazokuja. Kichefuchefu, kutapika, kukosa hamu ya kula na uchovu. Hayo ni matatizo ya mara kwa mara ambayo 70% ya wajawazito huyapata katika miezi ya mwanzo ya ujauzito. Matatizo hayo yanaweza kusababisha mabadiliko ya kisaikolojia kwa mjamzito kama vile msongo wa mawazo na wasiwasi. Sababu nyingine ni matatizo yanayoweza kujitokeza kipindi cha ujauzito. Matatizo ya ujauzito yanayoweza kujitokeza katika kipindi cha ujauzito kama vile kutokwa na damu sehemu za siri, maumivu ya tumbo na kadhalika, yanaweza kumsababishia mama mjamzito kuwa na uoga, wasiwasi, kuwa na huzuni na wakati mwingine mjamzito kuwa na hasira isivyo kawaida. Sababu nyingine ni mabadiliko ya homoni mwilini. Mabadiliko ya homoni mwilini kipindi cha ujauzito, tafiti zimeonyesha yanaweza kusababisha mabadiliko mbalimbali ya kisaikolojia kwa mjamzito kama vile kuwa na wasiwasi, huzuni na kuwa na hasira mara kwa mara. Sababu nyingine ni maumivu kipindi cha ujauzito. Hasa katika kipindi cha miezi mitatu ya mwisho ya ujauzito, wajawazito hupata maumivu ya tumbo na maumivu ya nyonga mara kwa mara. Pia hali ya kukojoa mara kwa mara hasa nyakati za usiku inaweza kuwa kero kwa mjamzito. Hali hiyo inaweza kusababisha kukosa usingizi na kuwa kero kwa mjamzito. Pia mabadiliko ya homoni mwilini kipindi cha ujauzito yanaweza kubadilisha tabia ya kupenda au kuchukia baadhi ya vyakula au harufu. Kupenda na kutopenda baadhi ya vitu au vyakula ni moja kati ya mabadiliko yanayomtokea mjamzito. Kwa baadhi hujikuta wakitamani kula vyakula ambavyo si kawaida kwao kula, au kula vyakula ambavyo katika hali ya kawaida alikuwa hapendi kabisa kula. Asilimia kubwa ya wajawazito hujikuta wakipenda kula vyakula vyenye sukari kama vile chocolate au pipi, na vyakula vingine kama samaki, bidhaa zitokanazo na maziwa, na wengine hupendelea kula matunda. Pia wajawazito wengi hujikuta wakichukia vitu vyenye ladha au harufu kali. Hali hiyo pia husababishwa na mabadiliko ya homoni wakati wa ujauzito, ambayo husababisha mabadiliko ya uwezo wa kunusa na kuonja kwa mjamzito. Ikiwa utahisi mabadiliko yako ya kisaikolojia wakati wa ujauzito ni makubwa na ni endelevu au yanaathiri maisha yako ya kila siku, ni muhimu kumuona daktari kwa msaada zaidi. Asante kwa kuifuatilia chaneli yetu. Kama una swali, maoni au ushauri, niandikie kwenye comment hapo chini, na kama bado hujasubscribe, subscribe ili usipitwe na video zinazofuata.